Safari yangu hii leo inamwangazia Mama Mary, mama ambaye ni mlemavu wa kutembea na ambaye na watoto watano. Tangu kuzaliwa maisha yake yamekuwa ya changamoto, ila katika yote hayo bado anastahimili. Kuishi mjini, yeye hutegemea misaada kutoka kwa Wasamaria wema na muda mwingine huzunguka akiuza nazi almuradi alishe wanawe. Kabla ya kuanza kumtembelea Mama Mary nyumbani kwake, tunamchukulia zawadi zetu kama ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi anakoishi mwenyeji wetu. Karibu katika safari yangu. Mwanajuma Amupa Munga ni mzaliwa wa maeneo ya Lungalunga, kaunti ya Kwale, na alizaliwa mzima kama watoto wengine, ila wakati akiwa katika umri wa miaka 2 matatizo yakaanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mwanajuma Amupa Munga. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Nilizaliwa nikiwa mzima, lakini nikaanza ugonjwa nikiwa na miaka 2. Nilipoanza ugonjwa, wazazi walikuwa si watu wameokoka, hawakunipeleka hospitali, walianza ushirikina mpaka nilipoharibika ndo nikapelekwa hospitali ya Msambweni. Nilipopelekwa hospitali ya Msambweni, nikawa nishaharibika tayari mpaka huku kumefura, miguu tayari haifanyi kazi, yaani miguu ilianza kuisha nguvu na ikaanza yani kupungua, yani hata vile nilikuwa natembea kwa hizi nani joint hizi zikawa zimeanza kunyorosheka hivi, yani zimenyoka kabisa, siwezi simama tena. Na huku kumepinda mpaka kumeenda, miguu imepinda imeenda mgongoni kabisa hivi. Sasa nikapelekwa hospitali Msambweni, wakaninyosha nyosha. Waliponinyosha nyosha hapo wakashindwa, wakasema huyu mtoto mpelekeni Port Reitz.
Baada ya matibabu kushindikana, Mama Mary alipelekwa katika hospitali ya Port Reitz ambapo aliendelea na matibabu.
Nilipofika Port Reitz sasa nikaanza tena kutambaa. Kutambaa nilitambaa na kifua. Nikaanza kutambaa na kifua, maanake kwa kiuno nilikuwa siwezi, nikiweka hivi naanguka. Nikaanza kutambaa na kifua. Haya, tukaenda kwa mazoezi, nikafungwa huku, ikawa miguu imewekwa juu ya kitanda hivi, nikanyoroshwa hii miguu. Nashukuru Mungu nikaanza kukaa. Nikaanza kukaa, nikaanza kutambaa. Nilipoanza kutambaa, nimezoea kutambaa, nikaanza kufundishwa kutembea na crutches.
Nilipoanza kutembea na crutches, hapo sasa ndo nikashukuru Mungu zaidi, kwa sababu hata ninaweza nikakaa, nikaongea. Maanake huu mdomo pia ulikuwa umegeuka, mdomo uko upande huu. Nikaanza kutembea na hizo crutches, nikafundishwa, nikafundishwa, nikafundishwa.
Mama Mary alikaa katika hospitali ya Port Reitz kwa muda wa miaka 8 akiwa bado anaendelea na matibabu.
Port Reitz nilikaa miaka 8. Miaka 8 nilikaa Port Reitz. Wakati nimepelekwa Port Reitz, kulikuwako kuna ile kunyoshwa. Ndio utadungwa sindano, lakini bado utasikia ni uchungu, maanake ananyosha huu mguu mpaka kabisa, afunga hiyo plasta kabisa hapo ndani, lakini wasikia mguu ni uchungu hivyo hivyo. Lakini tukang'ang'ana hivyo, tukazoea hivyo polepole mpaka nikaanza shule hapo hapo. Nilipoanza shule pesa ikakosekana, ndo nikatoka. Nilipokuja nyumbani nikakaa, na mimi sasa nimekuwa msichana mkubwa. Hapo nilitoka hapo nikiwa na miaka 9. Hadi ilikuwa sawa, maanake nilikuwa naweza tembea na ile crutches, mguu mmoja ulikuwa umepata nguvu, naweza tembea. Huu mwingine ndio umelemaa kabisa, ulikataa huu mguu mmoja. Sasa nikawa naweza tembea na miti, yani natembea nafika mbali mpaka Bamburi kote nilikuwa naweza nikatembea.
Hata hivyo, baada ya kutoka hospitalini alipitia wakati mgumu kwa kuchekwa na wenzake.
Lakini nikakataa kuenda shule kwa sababu ya kuchekwa. Watu wananicheka na kulikuwa kuna walemavu. Sasa hiyo nikasema mimi sitaki shule, acha tu nikae. Naweza tembea, mtoto anifuate anipokonye ile crutches moja, naye anatembelea, atembelee na yeye. Sasa mimi nikawa nasema he, ukipita mahali watu wanatoka, njoo uone, njoo uone. Sasa mimi nikasema he, sitaki. Hapo kwa hiyo shule nayopelekwa, nikipita nimetumwa dukani, wanafunzi wanatoka wote darasani wanaangalia. Yule pale anapita yule. Nikasema mama, shule mimi sitaki. Acha tu nikae hivyo. Mimi nilikuwa najificha kwa nyumba, sitoki nje kwa sababu ya watu, yani wakiniona watu wanatoka nje, yani watu, mtu anapita kwenu atasimama ama aende kiwa jicho liko hivi anakuangalia wewe. Sasa nikajiona kwani mimi sifai mpaka watu wananiangalia hivyo? Sasa nikawa nani najificha, yani wageni wakiingia kwa nyumba, mimi niko ndani sitoki mpaka wageni watoke waende.
Mama Mary aliendelea na maisha na hata siku moja akakutana na baba ya mtoto wake wa kwanza.
Na nilikutana naye, yani nilikuwa na hiyo hamu pia mimi, kwa sababu wasichana wangu ambao marika zangu wote wameolewa. Sasa nimebaki mimi, alafu mamangu anachekwa kwamba huyu mtoto wako hazai na wewe huyu mtoto hataolewa, nani ataoa bibi kama huyu? Sasa nikasema hey, hapa itakuwaje? Nikapata huyo mtu hata alikuwa si rika langu, lakini aliponiambia tu mimi nakupenda, na kunipenda kwake sasa hata alinitongoza muda mrefu. Yaani nikuja tena akaniambia mimi nakupenda, na akanishika tayari. Imagine tulienda kwa msitu. Tukaenda kwa msitu, na hiyo siku hiyo ndio mimba ikapatikana. Na ilipopatikana mamangu alipojua akamkataa huyo mzee, akasema sitaki kukuona na mtoto wangu. Na ikabidi nitoke sasa ndo nikuje Mombasa. Ilikuwa mapacha, mmoja akapita nikabaki na mmoja. Mama alimkataa kwa sababu alikuwa ni mlevi huyo mwanaume. Alikuwa anakunywa pombe, akipita pale kwetu amelewa. Sasa mama akasema mimi sitaki mtu huyu, utaenda kumtesea mtoto wangu. Lakini akafurahi kwa sababu nimepata mtoto. Vile ilikuwa yuachekwa, sitazaa, akafurahi nimepata mtoto.
Hata hivyo, kubeba mimba hii haikuwa rahisi kabisa.
We, hiyo safari ni ndefu. Hapo ndo niliona changamoto kubwa. Hapo pale hata nilijuta, nikasema kwa nini nilivifanya? Maanake nilifukuzwa kwa kila jamii napoenda nafukuzwa. Babu huyo mamangu alikuwa ameolewa na baba mwingine. Huyo baba pia akanifukuza, akaniambia sitaki watu washike mimba kwa boma langu, nitakuchinja kama kuku. Nikafukuzwa, nikakuja kwa mjombangu Bamburi. Mjomba akasema sitaki kukuona. Wewe mwenyewe ni mlemavu alafu unaongeza mzigo tena. Ni kwa nini unazaa na wewe ni mlemavu? Nikaambiwa ukatafute babangu, simjui. Hiyo siku ndo nilijua babangu. Nikaenda nikamtafuta babangu, nikamuona. Baba aliponiona akasema mimi mwanangu, hata vile yule aliyekupa ujauzito hata ningemuona ningemlipa. Kwa sababu wewe ni mlemavu, zaa, nani atakusaidia? Nikaona huyo kidogo ametuliza roho yangu. Mama wa kambo naye hanitaki. Nikatoka hapo. Yaani nilikuwa yani ni wa njia njia mpaka huyo mama sasa ndo akakalishwa na ndugu zake, akaambiwa jamani, mchukue huyu mtoto manake atakufa njia njia. Ndo nikachukuliwa nikapelekwa Kinango.
Nilipofika Kinango nilikaa siku 3, nikaumwa na uchungu, nikapelekwa hospitali hapo Kinango. Sasa nilipofika hapo nikajifungua, mtoto mmoja akapita, nikabaki na huyo. Nikaona changamoto zimeisha, kumbe bado.
Mama Mary aliendelea kukabiliana na changamoto sio haba.
Nikaenda kwa kina mama. Nilipofika kwa kina mama nikakaa mpaka miezi 6 na mtoto. Tukakaa huko, alafu tulipokaa miezi 8 mama akasema sasa itabidi nirudi kule nyumbani kwa sababu nimeacha kuna wadogo zangu wawili. Mama akaenda, alipoenda akaona mambo yako sawa kule kwa bwanake. Akaniita, akaniambia mama, hebu njoo na mtoto wako. Si nikaenda. Kumbe hapo ndo nitaenda kutafuta vibarua kule viliko nilime kwa sababu ya mtoto wangu wa kule. Mzee nilipofika hapo ananiambia, mwanzo huyu mwanaume aliyekuweka mimba yuko wapi? Akatafuta mwanaume, nataka makosa. Akapewa mbuzi, akapewa unga, wakapika, wakakula, wakapewa soda, wakakunywa. Ilipoisha tu hiyo ikaanza. Mimi sitalea mtu ambaye hatembei tena amekuja na mtoto wake. Tafutia mtoto wako mahali ya kumpeleka umpeleke, na simtaki hapa kwangu. Nitafanyaje mimi? Wewe kuna shamba tumekukatia hii sehemu ulime kwa sababu mtoto wako apate chakula. Nalima mimi, kuna mvua, wakati kama huu wa mvua, huku magoti washikwa na nyungu nyungu, magoti yanatoka vidonda, nafunga kitambara kwa sababu nalima ya mtoto wangu apate chakula. Niliona hali ngumu na niliona sina maana mimi katika hii dunia. Hata nakumbuka kuna siku moja nilienda shambani, nikamwambia Mungu, wakati nilikuwa Port Reitz mimi nilikuwa nimeokoka, lakini sasa kwa kuwa nimekuja kwa hawa wazazi hawataki Ukristo, lakini nilikuwa najificha hivyo hivyo nikiomba. Niambia Mungu, Mungu heri unichukue pamoja na mtoto wangu, sitaki mtoto abaki. Kwa sababu hii ni shida gani ya kwamba mimi paka nikalime ndo nikule? Chakula kimepikwa hivi, hauwezi kula. Huyu anakula na faida gani huyu? Na ni mlemavu, na mtoto wake, atanisaidia na nini? Mimi nataka watu wataolewa walete mahari. Nataka watu watatembea wafanye kazi. Huyu anafanya nini hapa? Nilijiona mimi yani sifai, nikakimbia na mtoto wangu.
Baada ya kutoroka nyumbani, Mama Mary alikutana na mwanamume mwingine na akafikiri amepata afueni, ila ikawa sivyo.
Nilipokimbia kapata mwanaume mwingine. Huyo mwanaume tukaenda tukakaa, pale tulienda tukakaa, akanitoroka. Nikarudi tena mimi, nikaenda tena kwa mjomba, nikamwambia mjomba, nisamehe. Nisamehe kama nimekukosea, hata kama ni vibarua nitatafuta, lakini nijijue na mahali kwa kukaa na huyu mtoto wangu. Sidanganyi, yani Mungu, yani huwa namwambia Mungu asante kwa sababu hapo mahali amenitoa ni mbali. Nilikaa miezi 3 hapo mahali kwa mjombangu. Mjomba akaja akaniambia, nikikaa na wewe na bibi yangu na wewe na mtoto wako ni kama niko na mabibi wawili, toka hapa kwangu uende. Sijui niende wapi. Mtoto wangu yani bado ni mdogo. Nilitoka hapo na mtoto mpaka hiyo, yani kutoka hapa mpaka feri, mtoto alitembea na mguu na ni mdogo. Mtoto ni mdogo. Nilipofika hapo nikashindwa njiani, tukapewa mahali tukalala. Yule mama alikuwa anaenda kwake, akaja asubuhi akabeba mtoto wangu tukaenda. Nikaenda nikakaa hapo, nilipokaa kwa huyo mama nikapata mwanaume mwingine hapo, akapata ujauzito tena. Huyu kijana ambaye umemuona huyu mkubwa yuko hapo ndani.
Mama Mary alipata ujauzito wa pili na hapa tena matatizo yakaanza.
Nilipoona hiyo ujauzito nilisema akili imenifunguka. Sitaki kukaa hapa tena na hii mimba tena hapa, na sitoi. Sitoi. Lakini acha niende Mombasa. Si walemavu wanaomba, ipi acha nikaombe. Nilikuja Mombasa, nilipofika Mombasa nikakaa pale sehemu nyingine inaitwa kwa Bulo. Nilipokaa hapo nilikaa nikapata mradi mwingine huko kwa Pastalai Bamburi. Nikaenda nikaulizia nafasi, nikaambiwa nenda tutakujibu. Karudi. Nikafikiria mimi sina hata nguo ya kujifunika. Pale kule mradi nitaenda kufanya kukaa vipi mwanzo? Wapendwa, Mungu ni mwema jamani.
Nilikuja Momba hii Kadzandani ilikuwa haijajengwa. Ilikuwa haijajengwa kabisa. Nikaona mama anapita anaenda akifuta jasho na leso. Nikamsimamisha. Mama jambo, si jambo. Nikamwambia mama, ninaomba unisaidie na hiyo leso yako. Na mahali naenda na sina nguo ya kujifunika na niko na mtoto mdogo. Huyo mama aligeuka akaniambia, hebu twende hapa. Si kwangu, ni kwa mama, lakini twende zetu. Tulipofika hapo kwao, akaniokotea shiti moja, sufuria mbili, na hicho hicho kipande cha leso nilichomuomba na dress mbili. Nikakaa kwa huo mradi, nikajifungua mtoto wangu ambaye anaitwa James Makadara. Ni wa pili sasa huyu, na ana baba tofauti. Kajifungua James Makadara. Nilipojifungua nilipelekwa na walemavu wenzangu, vipofu wale hawatembei, wakanipeleka Makadara. Nilipojifungua hapo watoto wamekuwa wawili. Wanataka kula, wanataka kuvaa. Haya, nyumba tumesaidiwa, tunaishi bure. Mara tunaenda Cathedral Katoliki, mara tunaenda Pastalai, mara yani kila kanisa tunaenda tukiomba msaada tukiwa walemavu wengi. Nikalea hapo mtoto wangu, akapata nguo hapo,
Mama Mary alikutana na mwanaume mwingine na akafikiri kwamba angepata nafuu.
nikapata baba mwingine alikuwa anafanya mtamboni hapo, mtambo wa simiti. Nikaona nimepata msaidizi, kumbe hakuna. Akanipa mtoto ambaye ni Emmanuel. Aliniacha Makadara mwanzo wakati nimezaa. Alinipeleka vizuri akaniacha huko. Nikatolewa, hakunirudia kunichukua, nilitolewa na usaidizi hapo Makadara. Akaja tena akaniambia, mimi basi hata ni vile ilikuwa kazi nilishikika uongo uongo. Kakubali tena, nikapata tena Joshua. Tena hapo nilikuwa nimezaa na operation. Nikapata Joshua, kazaa Joshua, akaniacha tena Makadara. Niliporudi nikamwambia, sikiza baba, hatuna haja tusumbuane, mimi mwenyewe ni mlemavu. Na sasa umeniongezea mzigo mwingine, watoto hao wako kama mapacha. Huyu hajatembea, huyu nimemzaa. Sasa acha mimi ning'ang'ane.
Mama Mary baada ya mwanaume huyu kukimbia, alirudi mtaani kuomba omba misaada.
Ikabidi nikarudi Sabasaba na watoto wangu. Sabasaba alikuwa ninaomba hapo hapo kwa magari hapo Sabasaba, niko na watoto wangu hapo naomba mpaka jioni nirudi. Mpaka hao watoto wakaanza kutembea, nikawa nawaacha nyumbani, naenda Sabasaba peke yangu, naenda nikiomba mpaka jioni. Nikapata mwingine tena hapo, akanipa Eliza. Sasa mwingine akanipa Eliza. Aliponipa Eliza ndo nikaja nikasema acha niende Kiembeni nikajaribu huu mradi wa Compassion. Nilipofika Kiembeni nikauliza nafasi Kiembeni, wakaniambia nenda tutakujibu, acha namba ya simu. Nilipoacha namba ya simu sikumaliza hata wiki, wakanipigia wakaniita. Nilipofika kamuona Madam Marion na Madam Nas na Eda. Wakaniuliza maswali hapo, mama ilikuwaje? Nikawaelezea. Uko na bwana? Nikamwambia mimi sina bwana, hata ni mimba tu ndo niko nayo, lakini bwana sina. Manake nilimpeza hiyo siku na sasa sijui yuko wapi. Wakanichukua hapo, nikakaa hapo, kawa naenda mikutano, nikazaa. Nilipozaa mtoto wangu na operation. Nilipozaa mtoto wangu basi nikawa nimechukuliwa tayari na mradi, wakaniletea nguo, mtoto akawa yani hata huwezi amini kama ni mtoto wa mlemavu. Yeye ndo alikuwa na maisha mazuri kuliko watoto wote. Maanake alibebwa na bibi show, akabebwa vizuri. Yaani yeye ndo alikuwa mtoto wa kwanza kwangu kuwa anambeba mtoto hata nasikia raha. Ana nguo vizuri, kula na kula vizuri. Nikaanza kujoin kanisa la Kiembeni. Nikasema mimi acha nitashiriki hapo, maanake hata alikuwa nimerudi nyuma nasema siendi kanisani.
Na nilipochukuliwa Eliza nikaenda hapo nikasema acha nishiriki Kiembeni Baptist. Niko mshirika hapo, nashiriki Kiembeni mpaka saa hii, nang'ang'ana na watoto wangu.
Kulea wanawe haijawa rahisi kabisa.
Changamoto kubwa hiyo ya kuwa hakuna mahali unaweza pewa kazi, kukula ni shida, nahitaji watoto wangu wasome. Mimi mwenyewe sikusoma lakini nataka watoto wangu wasome. Sasa hiyo ndio ilikuwa yani ni changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inaniliza mwanzo masomo ya wanangu. Manake wakisoma watoto wangu watakuja nisaidia. Wa kwanza ashamaliza form 4, aka college. Wa pili yuko form 3. Wa tatu yuko junior secondary ambayo grade 7. Wa tatu grade 6. Wa tano yuko grade 2. Hasa kuwasomesha huwa ninaombaomba kama nisikie mahali kuna basari, mimi nishafika, naenda huko nipate basari mwanangu asome. Na pia zaidi ya yote nashukuru Mungu, manake hata hii tamu Mungu ametenda mapenzi yake, sikulipa. Niliitwa, nikaulizwa, nikamwambia mimi sina hata shilingi mwalimu. Sina. Huyo mwalimu mkuu, manake wote wanasoma Kadzandani. Nikamwambia mimi sina, na nashukuru Mungu, niliona Mungu kwa sababu walifanya mtihani na wakasoma hiyo tamu yote mpaka wamefunga. Sasa changamoto iko hapa wa huyu wa kuingia junior secondary huyu. Hapo sasa ndo naozidi kuomba Mungu naye pia afungue njia. Manake palipo Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Naamini Mungu itapatikana na mwanangu aende shule ambayo ni Joshua, na wa form 3 naye pia atamalizia. Huwa naingia ingia kwa misaada. Naingia ingia sana kutafuta misaada. Kipata mahali kuna msaada nishafika. Na nikipata mtu, kuna wengine ni wazuri, mtu anakuita kwambie osha hivi vyombo vyangu nitakupa 500, nipikie chapati nitakulipa, nafanya nipate kulipa nyumba. Na hata hii nyumba nayokaa ni changamoto, roho imeanza kupasuka kwa sababu sijui pesa itaitoa wapi. Nategemea yule msichana aliyeolewa kule ndo alipe hii nyumba.
Mama Mary hujihusisha na kazi ya kuuza nazi.
Hiyo nazi nauziwa 50 kwa nazi moja. Nikiuziwa 50 kwa nazi moja, mimi nauza 60, yangu ni 10. Nazi zinatoka Lamu. Nauza tena, saa ingine nakosa, hata naenda kwa huyo mwenye hizo nazi nimwambie nipe nazi nikazungushe nikuletee chako na mimi nichukue changu. Kwa siku naweza zunguka na nikauza nazi kama 10. Hiyo tayari nashukuru Mungu nimeuza. Lakini unaweza zunguka ukaenda hivi ukarudi hivi, pengine uuze nazi 3. Lakini hiyo nikiuza nazi 10 kwa siku, nashukuru Mungu nimeuza, kwa sababu hata leo umeamka hata mtoto hajakunywa hata chai huyu mdogo. Kwangu hata sijui chai nilipeza. Nilipeza wakati wa harusi kwa sababu kulichangwa changwa ndio nikapata sukari. Yaani ukipata hiyo 100 hata ufikiria kwamba kuna sukari, ni ufikirie unga peke yake. Upate unga. Kufua kwenyewe nilifua jana kwa sababu jana ndo nilipata sabuni. Mimi napitia changamoto nyingi sana sana sana. Ni ile najikaza, natumaini Mungu ya kwamba najua Mungu ni muweza wa yote. Lakini changamoto nazopitia, chakula tunaweza lala na hakuna mtu atajua kama watoto wangu wamelala. Hata siwadanganyi, kuna wheelchair ingine nilisaidiwa, ilibidi juzi niiuze kwa sababu watoto wangu wamelala njaa. Kasema acha niuze hii watoto wangu wapate chakula. Na niliuza. Nikaenda nayo mwenyewe kwa scrap, nikasema hii chukueni munipe ile kitu nitaenda kusaidia watoto wangu. Nilipewa 300. Nilipewa 300, kasaidia wanangu wakapata chakula.
Huu ndio wito wake Mama Mary.
Mimi kwa mtu yani nisaidia masomo ya watoto wangu, anisaidie na mahali pa kukaa, mahali pa kukaa, kwa sababu hii nyumba iko kwa agent. Hivi nakwambia roho imenipasuka hivi. Hata nimeongea na huyo msichana, naye msichana naye si ameanza anaenda kuanza maisha yake. Sasa na maswali najiuliza, huyu akipata ujauzito kazi atakuwa haendi, itakuwaje? Mimi nitalipa vipi nyumba? Na nitoke nitaenda wapi? Kwa hivyo nikipata mtu anisaidie nyumba, masomo na chakula, nitashukuru.
Baadaye tulimwachia Mama Mary zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
Nabii OJ, Mungu akubariki kwa huduma hii unayoifanya ambayo umeniletea mimi chakula. Ubarikiwe tu sana. Mungu akuongezee na huduma yako, Mungu ailinde, aifinike na damu ya Yesu. Uzidi, Mungu akupe nguvu, uzidi kumtumikia Mungu. Ubarikiwe pamoja na jamii yako, kanisa lako, washirika wako. Mungu akubariki tena sana. Mimi hata sina la, yani hata nasikia furaha moyoni mwangu kwa sababu hii chapati hata sijui nilipeza lini, lakini najua leo nitakula chapati. Unga sima, mchele, uto. Sibarikiwe mtumishi wa Mungu. Sukari pia iko hapa, majani, sabuni ya kufua. Ai, nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu, ubarikiwe pamoja na kanisa lako na washirika wako, hata uliowatuma pia wabarikiwe.
Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia Mama Mary kila laheri na watoto wake. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.